Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi alwafa. Amma ba'd. Ama ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika kwa jina naitwa Hussein bin Yahya bin Umar, na ujumbe mfupi ninaokusudia kukukumbusha ndugu yangu Muislam na usiokuwa Muislam ni uzito wa tamko la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mara nyingi tunatamka tamko hili, Waislamu wote tunalifahamu, lakini huenda watu wengi hatujafahamu uzito wa tamko hili la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa napenda nifikishe ujumbe mfupi kuhusiana na uzito na utukufu wa hili tamko ambalo kila mmoja wetu anapokaa aweze kulifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya 81, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Aya hii ndiyo nguzo kuu inayoelezea uzito wa tamko la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad, wa idh, kumbuka Mtume Muhammad, zama za mwanzo, zama za kale, zama za muda mrefu katika zama huko, kumbuka Allah alipofunga ahadi na manabii. Allah aliwaita manabii wote katika mbingu, akaongea na roho zao kabla hajaumbwa binadamu yoyote, kabla hajaumbwa mtu yoyote, na kabla mtume yoyote hajatumwa katika ardhi kuwa mtume, akiwa akashaumbwa mbinguni roho yake. Allah akazikusanya roho za mitume wote akazipa hii message. Message yenyewe ilikuwa ni kama ifuatavyo. Allah aliwaambia, lama ataitukum min kitabin wa hikma, enyi manabii, wakati wowote ule nitakapokupeni kitabu na hikma kwenda duniani kuambia viumbe, thumma jaakum rasulun, kisha katika kule kukupeni kitabu na hikma na kuwatuma duniani kama mitume, alafu katikati yenu akatokea mtume musaddiqun lima ma'akum, mtume atakayesadikisha yale yaliyokuwa pamoja na nyie. Basi Allah anawaambia la tu'minunna bihi, mitume wote lazima mumuamini mtume huyo. Yani hawa wanaambiwa hivyo ni mitume kwamba wakati wowote ule watakapopewa vitabu na hikma kuja kuwaambia viumbe, kisha huyo mtume akatokewa na mtume katikati, basi Allah anawaambia hao mitume wote watalazimika kumwamini mtume huyo. Tena kwa lamul qasam maanuni tawkid, maana Allah anaapa na kusisitiza la tu'minunna bihi, kwamba lazima nyote mitume wote mumwamini huyo mtume, wala tansurunnahu, na lazima nyote mumnusuru mtume huyo. Allah alipoitoa meseji hiyo, kisha akawauliza manabii, aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, je, mmefahamu, mmekubali na mmechukua ahadi yangu hiyo kwa uzito? Qalu, manabii wakajibu katika mbingu, aqrarna, tumekiri, tumekubali. Allah akasema qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, basi shuhudieni na mimi niko pamoja nanyi miongoni mwa mashahidi. Sasa aya hii inataja Allah anatoa message kwa manabii. Kipindi hicho manabii hawa hawajatumwa bado, roho zao zishaumbwa, zishapewa jaza ilmu. Sasa muda unakaribia manabii hao kuja kutumwa duniani, kuanzia Adamu mpaka Muhammad, lakini wote wanaambiwa ukishakuwa mtume na akija mtume katikati yako, huyo mtume mtamnusuru nyinyi mitume wangu. Huyu mtume ni mtume nani? Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema katika tafsiri ya aya hii, katika tafsiri ya Ibn Kathir anasema ma ba'atha Allahu nabiyan min al-anbiya'i, Allah hajapatapo kumtuma nabii miongoni mwa manabii kuja duniani illa akhadha alayhi almithaqa, isipokuwa nabii huyo Allah alifunga naye ahadi kabla mtume yoyote, kuanzia Adamu mpaka Nabii Isa mwana wa Maryam, hajatumwa mtume yoyote duniani ila Allah hufunga naye ahadi ya kwamba la in ba'atha Muhammadan wa huwa hayyu, huyo nabii akija duniani anaambiwa kama nitamtuma Mtume Muhammad na we Musa uko hai, Na wewe Ibrahimu uko hai, wewe Isa mwana Maryam upo hai, akikutokea Mtume Muhammad, wewe Isa au wewe Ibrahim, la tu'minanna bihi, utamwamini kwamba Muhammad ni mtume, wala tansurannahu, na wewe utamnusuru. Katika aya hii na tafsiri hii ya Ibn Abbas tunaona vitu viwili vikubwa, ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu. Kwanza, shahada tunayopiga sisi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio shahada waliokuwa wakipiga mitume wote kuanzia Adamu mpaka Isa. Kwa maana yake katika mbingu waliambiwa wao kama mitume, basi Muhammad wamwamini kwamba ni mtume, wajue kwamba yeye ni mtume, akitokea wamnusuru na wamwamini. Kwa hivyo shahada yao walikuwa wanakiri kwamba la ilaha illallah na mtume wao wote hao kama mitume, mtume wao alikuwa ni Muhammadu Rasulullah. Hili la kwanza ulifahamu. Lakini vile vile shahada za umma wa manabii kabla yetu sisi ilikuwa ni la ilaha illallah na kwa mtume waliye naye. Kwa hivyo shahada ya ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na manabii kabla ya ummati Muhammadi ni moja kwa mujibu wa aya hii, lakini shahada ya umma wa nabii kabla yetu huku mwisho tu walitaja kila mtume ambaye yuko katika zama zao. Jambo la pili ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa maneno haya na taarifa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an inaonyesha daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubwa, na mizani yake ya haraka kabisa unapomchukua Nabii Adamu mpaka Nabii Isa kisha ukamweka Muhammad katikati yao, ina maana nafasi yao ni kama nafasi ya maswahaba, wafuasi wote, manabii wote ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali la msingi, Muislamu tafakur uzito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na shahada hii. Ikiwa manabii wote wamelazimishwa wakiri kwamba Muhammad ni mtume, yani wao ni wafuasi, ni watumishi wa Mtume Muhammad, wewe Muislamu ambaye unamwamini Mtume Muhammad umemuweka katika nafasi gani huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini kwa kumalizia hapa ndipo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaja. Allah akasema, warafa'na laka dhikrak, na tumenyanyua utajo wako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu wallahi lau kana Musa wa Isa hayyain, lau Nabii Musa na Isa wangekuwa hai wote wawili na mimi nipo, anasema lama wasaahuma illa itba'i, wasingekuwa na nafasi ya kufanya jambo lolote isipokuwa walitakiwa kunifata mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo Qur'ani inasema warafa'na laka dhikrak, Muhammad, tumenyanyua utajo wako mbele ya manabii na kwa sisi watu wa kawaida. Muhammad yuko juu kwa viumbe wote, manabii na wengine wote wa kawaida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.